Ni vilio, majonzi na simanzi kwa wanafamilia ya Ng'ondi Marwa ambao wamefika katika chumba hiki cha kuhifadhia maiti hospitali ya wilaya Tarime ili kuangalia mwili wa ndugu yao. ITV imefika hapa na kuzungumza na wanafamilia hawa pamoja na mashuhuda juu ya tukio hili.
Askari mmoja tulimtambua kwa majina anaitwa Samuel. Tukao tumeelewana, tumemseti kwamba watu kwa chera maji tuende kuchukua simenti turudi. Baada ya kwenda kuchukua simenti tukaelewana, tukaondoka. Baada ya kuchukua simenti tunarudi. Ng'ondi alipotaka kupita yule askari alimkamata akasema simama. Ng'ondi akawa amemuuliza, vipi, mbona tumekuseti hapa tumeelewana tunapita, mbona tena unabadilika? Yule askari tamko alilotoa la kwanza akasema bila 300,000 hapa sikuachii, kama sivyo mnapigia TRA simu inakuja inabeba pikipiki na simenti inaenda. Sasa dogo aliposikia hivyo akataka kujiokoa ili aokoe pikipiki yake, alipiga simenti chini. Sasa alipotaka kuondoka yule askari akaanza kung'ang'ania ile pikipiki. Ijaenda muda akakoki kabisa akampiga risasi. Alimpiga risasi mbili. Dogo akaanguka chini. Tukashangaa.
Ni nini msimamo wa wanafamilia juu ya tukio hili?
Yule marehemu ameacha mwanamke ana mtoto mchanga na nyumba alikuwa amejenga, amefunga, hajafunga renta. Na mimi mwenyewe sina uwezo, ndio maana nilikuwa naomba kwamba serikali hii itujumuike. Mimi eneo la kuzika marehemu tatoa, lakini maneno ya mazishi pamoja na fidia kwa yule mchane wa marehemu waelewe namna ya kumsaidia ili hata ile nyumba yake ifike.
Sitapata mtoto kama yule. Mimi kama rais ananisikia, mama wewe uliyezaa, umezaa umefikisha, umezaa umebeba mimba ya miezi 9. Rais wangu naomba unisaidie.
Akitolea ufafanuzi tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Tarime Rorya Geoffrey Sarakikya amesema wanafanyia uchunguzi tukio hilo.
Kumetokea tukio la askari namba H.4489 PC Kululetela wa kituo cha polisi Sirari kumfiatulia risasi mwananchi aitwaye Ng'ondi Marwa Masiaga mwenye umri wa miaka 22, Mkuria, mfanyabiashara wa bodaboda na mkazi wa mtaa wa Regoryo, Tarime. Ni kwamba askari huyu kwa uzembe wake mwenyewe bila uhalali wowote alifyatulia risasi raia huyo asiyekuwa na hatia na kumjeruhi kwenye paja lake la mguu wa kulia na kumjeruhi. Madhuhura huyo alikimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Tarime ambapo alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu.
Nikiripoti kutoka katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya wilaya Tarime ambapo mwili wa Marwa umehifadhiwa. Jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.